Alam tara kaifa dharaba Allahu mathalan kalmatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin, uoni wewe Muhammad jinsi ya Mola wako alivyopigia mfano wa maneno mazuri yenye kutoka kwenye ulimi, akapigia mfano na mti mzuri wenye matunda mazuri. Asluha thabitun, tena mti wenyewe mzuri wenye matunda mazuri, mizizi yake iko imara katika ardhi. Wa far'uha fis samaa, lakini matawi yake vizuri katika anga. Maana yake ukiwa na maneno mazuri kwenye ulimi wako, wewe ni sawasawa na mti wenye matunda mazuri, utapendwa na wanadamu wenzio kama mti wenye matunda mazuri unavyopendwa na wanadamu, unavyopendwa na ndege, unavyopendwa na wanyama. Ukiwa na matumizi mazuri ya ulimi, watu wengi watakupenda, kwa sababu kinachotoka katika ulimi wako kinakuwa na maslahi kwa umma na kwa jamii inayokuzunguka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule ambaye anamwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho, anapozungumza azungumze kheri, au liyasmut, au kama hana cha kheri kinachotoka kwenye ulimi wake basi anyamaze. Wa mathalu kalmatin khabithatin kashajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar, na mfano wa maneno machafu ni sawasawa na mti mbaya, mti wa miba. Pamoja na yote hayo alafu umeng'olewa katika ardhi, ma laha min qarari, hauna ubora uthibiti wowote katika ardhi. Maana yake ikiwa masdari ya lisani yako ni kutoka maneno machafu, kukashifu watu, kusema watu, basi wewe ni sawasawa na mti wa miba. Watu watakukwepa, hutokuwa na marafiki wa kukusaidia wala kukushauri, kwa sababu masdar lisanika yakhruju alkhabair, kwa sababu kwenye ulimi wako kunatoka uchafu na uvundo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwashiria Muadh bin Jabal, kufa alaika hadha, kizuie kutamka tamka ovyo kiungo hiki. Akamwambia, ya Rasula, wa inna la muakhadhuna bima natakallam, kwani sisi tutapewa dhambi kwa yale tunayoyazungumza mabaya? Qala thaqalatka ummuka, akamwambia mamako akukose. Mpaka leo Muadhi hujui wewe kwamba mwenye kuzungumza machafu analipwa dhambi, mamako basi akukose, una faida gani hapa ulimwenguni? Kisha akamfafanulia vizuri, akamwambia, wa hal yakubu nasa fi nari jahannam ala manakhirihim illa hasahidu alsinatihim, kwani wewe hujui kwamba ndimi za wanadamu ndizo nyingi zitakazowapeleka watu motoni, kwa sababu mtu anazungumza lile linalokuja tu bila kuangalia hili lina maslahi gani kwangu mimi, lakini lina maslahi gani katika jamii. Katika ya kheri ulimi nakosa ya kufanya. Je, umeshindwa kuleta adhkari wal aurad, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, washindwa kuleta islah? Imiza watu kutoa sadaka. Hizi ndo kazi nzuri za ulimi. Leo vibaraza vitu vingi ni vibaraza vya kusengenya na kuzungumza mipira. Wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na kutofautiana ndimi zenu na rangi zenu. Ulimi una tofauti tofauti, hata ulimi wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hivyo hivyo inaweza ikakupelekea ulimi huo ukazungumza ya kheri, wakati mwingine ukazungumza ya shari. Kwa hiyo cha muhimu ni wewe Muislamu kuwa makini kudhibiti ulimi wako.